Na mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, tukitazama shughuli mbalimbali za shirika lakini pia huduma pamoja na miradi yake. Niko hapa umbali wa kilomita 278 kutoka Dar es Salaam, ni Kilosa mkoani Morogoro, ambapo linapatikana handaki namba 2 la katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora. Utakuwa unajiuliza hapo bila shaka nini kinatokea hapa. Leo tuna ugeni mtazamaji katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambapo tunampokea naibu wa kwanza wa spika wa bunge la Malawi. Anakuja hapa kutazama kile ambacho kinafanyika na Tanzania, kazi ikiendelea katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha pili. Atatokea Dodoma mpaka hapa tulipo. Tuanzie kwanza Dodoma pale katika jengo la stesheni ya SGR Dodoma. Amefika pale na mwenyeji wake ni ndugu Masanja Kungu Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC. Lakini naibu spika ameambatana na makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Karibu sana mtazamaji. Kwanza tutazame kile ambacho kitaanzia pale katika jengo la makao makuu ya TRC ambapo linajengwa, mgeni wetu akifika pale, halafu baada ya hapo akatembelea kambi ya Ihumwa na kujionea ujenzi wa marshalling yard. Mara baada ya hapo akajionea shughuli mbalimbali za reli yenyewe ikitandikwa na kuchomewa, na vile vile alitembelea kiwanda cha ujenzi utengenezaji wa mataruma. Karibu sana mtazamaji, na mwishowe tutakuja tena hapa na kuzungumza nao.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania. Ufanisi kibiashara, abiria na mizigo, huduma za kisasa, fursa za ajira, treni za abiria wa mikoani na mijini. Watanzania tutumie, Mtanzania jivunie, tumuunge mkono rais wetu, uitunze reli yetu, reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Enyi wakulima, sasa ndo wakati mtasafirisha zenu malighafi, wafanya biashara viwandani.
TRC,
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kutazama mgeni wetu akifika pale Dodoma katika jengo la makao makuu ya TRC, lakini katika vituo vya katikati hapo, na baadaye kufika hapa handaki namba 2, handaki ndefu zaidi ya reli hapa nchini Tanzania likiwa na urefu wa kilomita 1 na mita 33. Na Mheshimiwa Naibu Spika aliweza kutembea katika handaki hili, na kama unavyomuona hapo kikakamavu kabisa anarukaruka kwenye mataruma mtazamaji. Sasa mara baada ya kumaliza ziara yake tulipata nafasi ya kuzungumza naye naibu spika wa kwanza wa bunge la Malawi. Huyo hapa anazungumzaje kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR na namna ambavyo mradi huu utakwenda kusisimua ujenzi wa miradi kama hii barani Afrika.
Salute to the soul of late Magufuli for such an initiation of a massive project. Congratulations to Tanzania and the contractors for the job well done. We've come from Malawi to learn and have seen, and we'll go back home with the confidence that what we've done here, that can also be done in Malawi. So we've learned and we're going back heavily charged. And the one thing that we've learned is the connection between energy and the transport infrastructure, because within here there's much use of hydropower. So we learned that before the project started, the late Magufuli had to initiate Hydro project somewhere to beef up on the works here. This is purely honest. Tanzania has shown that despite being black, you can rise above the horizon. So it's not about color, but the heart, determination. And two, you've seen friends that have come. If there's teamwork, if there's coherence, we have engineers from DRC that are here. We have our friends from other countries that are here. We have the locals that are here. So teamwork adds value and great things are done. So teamwork is key, despite whatever.
To what extent what is done in Tanzania can be a catalyst to what you are planning?
The goodness is with me is a team of members of parliament that are there to debate in parliament during the budget, to provide guidance, advise a role to government. So what we've seen here, they can advise, I can advise the government that this is the way to go. Remember, success is continuity. Remember, education is not only in the classroom. Even when you see, that's when you learn more. So we've learned. We had our own plans, but we have seen something peculiar, something doable. So this is the news, this is the message we're taking back home that let's do the Tanzania way. You know, we are neighbors. The success of Tanzania is the success of Malawi. So whatever's begun here should continue or should replicate in DRC, should replicate in Burundi, should replicate even in Malawi. So what has begun here is like fire. When fire has started, it goes all over. So fire has no angle. Fire goes all over. There's a spark here. The spark will continue in Malawi.
Na mtazamaji, hayo ni maneno ya mgeni wetu, naibu wa kwanza wa spika wa bunge la Malawi, mwenye bashasha kweli kweli na maneno mengi hivi kama ambavyo umemsikia hapo. Sasa mtazamaji, tunakwenda kumsikiliza makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Anazungumza kama mwakilishi wa muhimili ambao unapitisha bajeti za wizara mbalimbali, lakini pia bajeti kuu ya serikali. Namna gani anaridhishwa na mradi huo ujenzi wa reli ya kisasa, kazi iliyofanyika.
Kwanza mimi nikwambie, kabla ya kuja kuona SGR, maana hii mara ya pili, Machi tulipita hapa. Nilipopita Machi nilishangazwa sana. Sikujua kwamba kwenye nchi yangu kuna kitu kama hiki kinafanyika. Hii ni mara ya pili kuanzia Machi mpaka sasa ni miezi mitatu tu. Kumebadilika sana kuonyesha kwamba hawa watu wanafanya kazi mchana na usiku. Lakini kitu ambacho mimi mkurugenzi nimekipenda sana kuona vijana wangu wa Tanzania wanavyofanya kazi. Mainjinia vijana wa Tanzania wanavyofanya kazi. Maanake wote mimi hawa ni wanangu. Nikiona wanavyofanya kazi napata moyo kwamba kumbe watoto wetu wamefika hapa. Mainjinia wote ninaokutana nao ni vijana. Wanafanya hii kazi kama ya nyumbani kwao. Kwa hiyo nimeshukuru kwamba vijana wetu wana uzalendo mkubwa kuliko tunavyofikiria. Lakini naomba niseme ukweli, huu mradi ni mkubwa sana. Na Watanzania wajue kwamba tuna mradi ambao utatusogeza sana.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni maneno hayo ya Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu, akizungumza hapo kuhusiana na kile ambacho kinafanyika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Hatujamaliza mtazamaji. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuhamie sasa kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Anazungumza hapa kuhusiana na ziara hii na yale ambayo yanaambatana nayo.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Malawi, lakini makamu mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ambao ndio hasa ndio kamati yetu mama, kwa maana kazi ambayo tunafanya nao. Na ujue kama alivyozungumza mwenyewe kwamba walikuwepo hapa miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo ni kamati ambayo kwetu ni muhimu sana, na ni kamati ambayo tunapenda iwe inajua kile kinachoendelea, kwa sababu ndio wakuweza kututetea. Lakini kama nilivyosema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika na wabunge, kwa sababu ameambatana na wabunge wa Bunge la Malawi katika kutembelea mradi. Ujue ni ujirani huu, lakini ujue tuko katika ndani ya SADC ambao mmizo mkubwa ni maendeleo. Na kwamba ujue kwamba kama mwaka mmoja uliopita, hata mwaka mmoja uliopita, Rais wa Malawi alikuja hapa Dr. Chakwera, na tulipata nafasi ya kumhosti, kumtembeza kutoka Dar es Salaam mpaka maeneo ya Pugu pale, na baadaye tukaenda bandarini.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kama majirani tunajifunza kwa kila mmoja. Ujue kwamba kabla hatujaanza ujenzi huu wa reli kuna mainjinia ambao walienda Mozambiki wakaenda mpaka Malawi, kwa sababu Malawi kuna ile reli ambayo ya makaa ya mawe imepita pale kama sehemu ya kujifunza. Kwa baadaye wakaenda South Africa. Kwa kutoka Mozambiki, Malawi, then wakaenda South Africa kwa ajili ya kujifunza. Kwa sisi kama watendaji ndani ya serikali nafikiri ni kitu ambacho cooperation au mahusiano haya ni muhimu sana. Kwamba nchi hizi mbili tuna wajibu wa kuwa na mahusiano mazuri kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini ujue vile tulizungumzia kuhusu reli inayotoka Mtwara inakuja Liganga Mchuchuma, alafu kuna spa, kuna njia ambayo inaingia Lake Nyasa, na hiyo ni kwa ajili ya kwenda mizigo ya kwenda Malawi. Kwa maana nyingine ni kwamba Malawi ikiisha ile njia hawahitaji tena kuja Dar es Salaam huku, itakuwa ni ndio train ambayo ndio reli ambayo iko karibu sana, kama kilomita less than 1000, yani kilomita chini ya 1000. Kwa kutoka Mtwara kuja pale, maana yake mzigo utachukua muda mfupi sana. Then kutoka pale unachukua kwa baji kupeleka Malawi. Na hiyo nafikiri Mheshimiwa Naibu Spika tumemweleza na kwamba tulishamaliza feasibility study alignment zake, na kwamba tutaijenga kwa na private sector au sekta binafsi ambao na wenyewe tuko kwenye process hizo.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, shukran sana kwa kufuatilia taarifa hii, na kama ambavyo unaona msafara wa mgeni wetu naibu wa kwanza wa spika wa bunge la Malawi ndio msafara wake unaondoka hapa eneo la kilomita 278 kutoka Dar es Salaam katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Tukwambie asante sana kwa kututazama, lakini tutakwenda kukutana tena Mwanza. Kumbuka ni katika uwekaji wa jiwe la msingi la reli ya kisasa SGR kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi mtazamaji inaendelea.